Natumai hamjambo. Hii ni AzamNews, karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Kwanza kuanzia sasa anipe majibu kwamba kitu gani kinachoendelea.
Mtendaji mkuu wa DART sasa kujieleza kwa nini mradi huo unasuasua na kuwa kero kwa abiria.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapendekeza kufuta adhabu ya kifo hapa nchini.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chataka adhabu ya kifo ifutwe, wampongeza Rais Magufuli.
Kwamba waandae vijana ambao watasindikiza mizigo hiyo mpaka mpakani na ipokelewe na serikali ya Kongo.
Makonteina ya wafanyabiashara wa Kongo kutolewa bandarini, lakini yatasindikizwa mpaka DRC.
Mimi mwenyewe nimetoa machozi ukiona wale watu wamekufa.
Watu 50 wafariki dunia ajalini Kenya. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi.
Na basi, kabla kuanza taarifa hii ya habari, tukujulishe kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Naam, serikali imemtaka mtendaji mkuu wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART kujieleza kwa nini mradi huo umekuwa ukisuasua na kukosolewa vikali na abiria ambao mara kadha wamekuwa wakilalamikia uendeshaji wa usafiri huo. Maagizo hayo ya serikali yametolewa leo Dodoma na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo alipozungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kero zinazouzonga mradi huo sasa inatosha. Raymond Nyamwihula ana taarifa zaidi.
Hii ndiyo hali halisi ambayo imekuwa ikijitokeza katika baadhi ya vituo vya mabasi ya mwendo wa haraka. Msongamano na kugombea usafiri ikionekana ni jambo la kawaida. Walianza abiria kusema hawaridhishwi, lakini sasa serikali nayo inapaza sauti.
Siriziki na mwenendo huu unavyoendelea hivi sasa. Na kutokana na hilo, namwagiza mtendaji mkuu Bwana Ronald Rwakatare kwanza kuanzia sasa anipe majibu kwamba kitu gani kinachoendelea, kwa nini hali ya kusuasua. Lakini jambo la pili, tunafahamu sasa hivi tunamtoa huduma ambayo ni UDART, na nilivyofuatilia nimeona wazi kwamba kuna malalamiko kutokana kwa wafanyakazi wa huyu mtoa huduma. Bahati mbaya watu wanapokwama wanajua kwamba wale madriver ama wakatisha tiketi wako chini ya DART, kumbe wako chini ya mtoa huduma. Sasa yeye anapofanya mambo tofauti na matarajio, manake anakwamisha usafiri. Usafiri ukikwama umesababishwa na mtoa huduma, manake wananchi wanakwama, na wananchi wanakwama manake DART inalaumiwa. Kumbe tatizo kubwa limesababishwa na mtoa huduma.
Maagizo ya kwanza ya serikali kwa mtendaji mkuu wa DART Ronald Rwakatare ni kwa mtoa huduma za mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam.
Amsimamie kwa karibu zaidi huyu mtoa huduma, na hatutaki kuona hali hii inaendelea. Lakini hata hivyo, namwagiza naibu waziri wangu Bwana Joseph Kakunda kesho akutane na viongozi management ya DART na management ya UDART kujua nini kinachoendelea, na kesho jioni anipe taarifa ya jambo gani limebainika huko. Lakini hata hivyo, namwagiza katibu mkuu ofisi ya TAMISEMI aangalie katika upande wetu wa DART kama kuna watu watendaji wengine wa ngazi mbalimbali ambao katika njia moja au nyingine huenda wanashiriki kufanya hujuma ya mwenendo huu wa usimamizi usiwe mzuri, afanye mabadiliko ya haraka. Inawezekana mkurugenzi mtendaji mkuu akawa mzuri, lakini inawezekana akawa na timu ambayo Kila siku inahujuma mambo yasiende vizuri, na mwisho wa siku inawezekana mtoa huduma mpaka anafikia anakuwa yeye anaona kwamba ndio kila kitu, mambo yanaharibika bila kujisimamia upande wake.
Pia Waziri Jafo anasema sasa suala la kuwa na mtoa huduma wa mpito lifikie ukomo.
Namwagiza mtendaji mkuu pia afanye mchakato wa haraka ule ambao tuliokubaliana kwamba tupate sasa mtoa huduma wa moja kwa moja, mchakato ule wa manunuzi uende kwa haraka ukamilike, kwa sababu mtoa huduma sasa hivi wa UDART huyu ni mtoa huduma wa kipindi cha mpito. Sasa aendelee na mchakato ule tupate watu wa huduma. Lengo kubwa mwa tuondoe kero, kwa sababu Watanzania wengi wana matarajio makubwa ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka usafiri huu ambao umeleta ukombozi mkubwa sana. Tunataka wananchi wa Dar es Salaam wasistaabike, wasipate shida, na kwa hiyo nikifahamu kwamba hii ni awamu ya kwanza, lakini tuna awamu ya pili ambayo itaenda Mbagala na tuna awamu ya tatu ambayo itaenda mpaka Gongo la Mboto. Tunataka sasa Watanzania wanufaike na mwendo huu kasi.
Maagizo haya ya serikali yanakuja siku moja tu baada ya abiria wa mabasi ya mwendo haraka jijini Dar es Salaam kulalamikia huduma hiyo, huku baadhi wakisema awepo mshindani mwingine ama daladala ziruhusiwe katika baadhi ya njia zake za zamani ikiwamo Kimara Kivukoni.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kutotekeleza adhabu ya kifo, jambo ambalo wameona sasa ni muda mwafaka kwa serikali kufuta adhabu hiyo na kutafuta adhabu mbadala. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Felista Mawia ameeleza hayo katika maadhimisho ya siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani na kubainisha kuwa wamefungua kesi ya kikatiba namba 22 ya mwaka 2018 ili kupinga adhabu ya lazima ya kifo kwa kuzingatia mifano ya nchi jirani kama Kenya, Uganda na Malawi ambazo zimeifuta adhabu hiyo. Siku hii huadhimishwa kila mwaka Oktoba 10 na mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo hali ya maisha ya wafungwa waliohukumiwa kifo.
Serikali irekebishe sheria ya kanuni ya adhabu na sheria ya ugaidi zenye kutoa adhabu ya kifo na makosa ya mauaji na uhaini, kuruhusu uwepo adhabu mbadala. Serikali kuwafutia adhabu ya kifo wafungwa waliokaa magerezani muda mrefu. Naamini hapa serikali ielezee bayana kwamba sisi Tanzania kama nchi hatuendelei kutekeleza adhabu ya kifo, na hapo tu ndo tutakuwa tumesema rasmi kwamba adhabu ya kifo imefutwa hapa nchini kwetu.
Unajua, mahakama inapokaa na kesi ndio inajua huyu mtu nimemsikiliza, amejutia, amefanya nini. Kwa sababu maana ya adhabu kwenye makosa ya jinai haimaanishi kumkomoa mtu, si kweli? Ni kumrekebisha na pia kupeleka ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo sio wakati wote utakuwa na rais ambaye atakuwa na msimamo kama Magufuli alafu anaweza akafanya tofauti. Hata hivyo, sisi kesi yetu iliyofungua hatujalenga death penalty, yani adhabu ya kifo kama adhabu ya kifo kwa ujumla wake. Tumefuata mrengo wa Malawi, Uganda na Kenya na nchi nyingi sana za Privy Council ambazo sasa hivi zimeshaondoa mandatory death penalty.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekubaliana na wafanyabiashara wenye makonteina 327 raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yalizuiwa kwa majuma kadha katika bandari ya Dar es Salaam kwamba sasa yatatolewa chini ya usimamizi maalum wa maafisa wa TRA ambao wataongozana nao hadi Kongo. Mwafaka huo umepatikana katika kikao maalum cha kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa wa TRA Ben Usaje na wafanyabiashara hao kilichofanyika ofisi za TRA, ambapo wameagizwa kuandika barua na kisha kuandaa mpango wa kuanza safari na kuchukua mizigo yao kwa kuzingatia taratibu za utoaji mizigo bandarini. Huyo hapa Jamal Hashim.
Barabara Sokoine kuelekea ofisi za mamlaka mapato Tanzania TRA. Wafanyabiashara kutoka DRC Congo wakiwa kando mwa barabara hii kuelekea katika ofisi hizo kutoa malalamiko yao juu ya kuzuiwa kwa mizigo yao kwa takribani majuma kadhaa hivi.
Walituzuia, walipita na kwenye TV, kwenye bosi wa TRA alisema alizuia, lakini wametuachia. Sasa wakati wamesema wametuachia, tukaenda huko kupeleka makaratasi, wale wa agent wetu wanafika huko wanawaambia hawajalipa storage.
Wiki tunaonyesha miezi miwili hapa hatujachukua mzigo, na wanalazimisha, wanasema tulipe storage na custom rent, wakati wao walizuia. Hii ni kutonea.
Jamani, tuko binadamu, biashara vinaenda na muda, zinaenda na hesabu. Wachie mizigo yetu tondoke.
Baada ya kupata maelezo yao kwa kujua nini kinachoendelea, wafanyabiashara hao walibisha hodi kwa kamishna wa forodha na ushuru, ambapo wamefanya mazungumzo naye, mkutano uliochukua muda wa robo saa hivi. Na kisha baada ya mazungumzo hayo, kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa Ben Usaje amenieleza nini kilichojiri kati yao.
Kwa busara zangu na viongozi wenzangu tukaamua kusema okay, kwa sababu Wakongomani wanasema utaratibu wa hakujiandaa, basi tumesema tunaruhusu hizo kontena zao wazifaulishe, tunaita stripping. Lakini hili ni zoezi la muda mfupi, muda mrefu wajiandae kusafirisha mizigo yao kama ilivyotoka Ulaya na ipokelewe kama ilivyo kuingia nchini mwao Kongo na nchi nyingine jirani. Kwa hiyo tumewaruhusu, lakini nilimuita meneja wa TRA wa bandari ya Dar es Salaam, nilimuita kamanda wa polisi wa bandari ya Dar es Salaam kwamba waandae vijana ambao watasindikiza mizigo hiyo mpaka mpakani na ipokelewe na serikali ya Kongo.
Na kwa upande wao wanaeleza nini kuhusiana na mkutano huo na kamishna?
Sema tuandike barua ili avute storage na renti. Sasa hivi tunaandika barua ili tumpelekee. Mwanzo tulikuwa tunaongea lakini tulikuwa hatujakutana naye.
Hapa tunafurahi paske tunapatana na bakubwa ba mabiro, banasema twende tuandike lettre ya demande de mesure de grâce.
Hivi karibuni TRA ilizuia makasha hayo kwa kuhofia huenda wajanja wachache wakaziuza bidhaa hizo hapa nchini badala ya kuzipeleka Kongo, kutokana na kuwa na bidhaa za mchele, sukari na mafuta ya kupikia ambazo zimekuwa zikihitajika zaidi hapa nchini. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Hii ni Azam News. Baadhi ya watumishi wa CRDB wenye mashtaka zaidi ya 400 wapata dhamana mahakamani. CCM ya waonya watendaji wake wenye tuhuma za kuhujumu mali za chama waache mara moja.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Watu 50 wamefariki dunia kwenye ajali ya basi nchini Kenya iliyotokea Kericho katika mkoa wa Rift Valley, ambapo watu 15 wamenusurika na kwa sasa wanatibiwa katika hospitali ya Kericho. Naibu Rais wa Kenya William Ruto ametuma salamu za rambirambi na kutaka hatua zichukuliwe kipindi hiki. Mkuu wa polisi nchini Kenya IGP Joseph Boinnet akisema mmiliki wa basi anapaswa kuchukuliwa hatua kutokana na madai ya kwamba gari hilo lilijaza zaidi. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutokana na ajali hiyo na kuwaombea majeruhi wapone haraka, kauli aliyoiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Rahab Fred na maelezo zaidi.
Hii ni barabara ya Londiani iliyopo Kericho ambapo maisha ya watu 50 waliokuwa wanasafiri na basi la Homeboys yalisitishwa hapa kufuatia ajali iliyotokea wakiwa njiani kuelekea Kisumu wakitoka Nairobi. Taarifa za awali zinasema kwamba ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi pamoja na kujaza abiria kuzidi kiwango cha basi hilo, lakini wakazi wa eneo hili wanapeleka lawama kwa serikali.
Alafu serikali waangalie ni nini tunafanya hapo, sababu hii sio furaha yetu watu wakufia hapa. Mahali pengine mahali barabara iko mzuri wanatengeneza iko mzuri, alafu wanaacha mahali mteremko kwa watengenezi. So hii barabara tutachimba isipotengenezwa.
Tunahitaji serikali watusikize na hiyo yellow line iwekwe kwa barabara. La pili, hatuna signpost yenye inaonyesha kama kuna kona ama kuna nini huku. Pia wall tunahitaji. Wakati wanaongeza taxes, waongeze pia barabara itengenezwe.
Miongoni mwa waliofika eneo la ajali hii inayodaiwa kutokea saa 10 alfajiri ni mbunge wa Belgut Nelson Koech, akaeleza ukosefu wa alama za barabarani zinaweza kuwa chanzo cha ajali hiyo.
Ni jambo la huzuni zaidi kwamba hii si mara ya kwanza katika eneo hii kupata jambo hili. Watu wa hapa wanasema kwamba kila siku, na wamepiga kelele, watu hufa katika barabara hii kwa sababu hapa ni very steep na hakuna sign yoyote ambayo iliwekwa na mwanakandarasi aliyepewa kazi hapa.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kericho James Mugera amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuthibitisha idadi ya waliokufa pamoja na majeruhi wanaopokea matibabu.
The bus was traveling from Nairobi to Western Kenya. The bus has a carrying capacity of 62 passengers.
Basi lilikuwa linasafiri kutoka Nairobi kwenda magharibi mwa Kenya.
The information we have is that the driver lost control as was descending this, you can see very steep descent.
Basi hili lina uwezo wa kubeba abiria 63. Taarifa tulizonazo ni kwamba dereva alipoteza umiliki. Kama unavyoona, eneo hili lina mteremko mkali.
He lost control and landed where you can see it.
Kutokana na ajali hii watu 50 wamefariki, wanaume 31, wanawake 12 na watoto 7.
Out of that accident, we have lost 50 lives. That is 31 men, 12 women, and 7 children.
Miili imehifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya Kericho.
The bodies have been moved to Kericho County Hospital Mortuary.
Kuna majeruhi waliopelekwa hospitali ya Muhoroni na wengine Kericho.
We have some survivors who are taken to Muhoroni Hospital and Fort Ternan, and some at Kericho.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga nao wameomboleza vifo vya abiria hao 50 na wameomba uchunguzi kufanyika ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Na wakati dunia ikiadhimisha siku ya afya ya akili, takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa takribani nusu ya wagonjwa wa akili huanzia katika umri wa miaka 14, ambapo kwa kiasi kikubwa hawapati nafasi ya kutambulika na kupatiwa matibabu kwa wakati mwafaka. Akiongea kwa niaba ya waziri wa afya, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi amesema serikali kwa upande wake inaendelea na utekelezaji wa sera yake ya afya bila malipo ya mwaka 2017 ambayo ina lengo la kutoa huduma bila malipo kwa magonjwa ya akili na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukizwa.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuelimisha jamii kujiepusha na vitendo vya unyanyasaji wa vijana mashuleni na majumbani ili kuwapunguzia au kuwakinga vijana na hatari ya kupata magonjwa ya akili, kujiua au kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, ni matumaini yetu kuwa elimu itakayotolewa itawafanya walimu, wazazi na walezi kujua umuhimu wa kinga na huduma ya afya ya akili kwa vijana kwa maendeleo ya taifa letu.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Mohamed Kambi. Kuliangalia zaidi suala hili la afya ya akili, hapa studio ninaye Belinda Nyapili. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayoitwa Marcus Mwemezi Foundation. Belinda amewahi kukumbana na hali ya msongo wa mawazo ama sonona, lakini akafanikiwa kukabiliana nayo baada ya safari ndefu aliyopitia. Belinda, karibu sana.
Asante sana.
Nini hasa kilikukumba hadi ukapata maradhi haya ya akili?
Mimi nilifiwa na mtoto wangu na kwa bahati mbaya ile hali ilinipelekea kupata sonona na nikajaribu kujiua.
Ulitaka kujiua?
Yes, nilijaribu kujiua sababu huu ugonjwa kwa bahati mbaya ukifika kwenye stage ya mwisho kabisa, hali inayofuata ni kujaribu kujiua. Ndio.
Nini kilikuzuia usijiue?
Hakikunizuia kitu, nilijaribu kunywa vidonge 60, nilikunywa vidonge 60 na nikapoteza fahamu kama siku 3 hivi.
Wakati huo unakunywa vidonge akili yako timamu au unadhani akili ilikuwa si ya kwako?
Akili ilikuwa sio ya kwangu. Hapo ndo ugonjwa ambao ulikuwa tayari umeshaingia kwenye kichwa. Yeah. Sababu unakuwa unapata sauti zinakusukuma, zinakupa ile nguvu ya kutaka kujiua na unasikia yani inakupush.
Jiue, jiue.
Yeah. Yeah.
Oh.
Yeah.
Okay. Wapo wanaamini kwamba hali hii ukishapata ugonjwa huu haitibiki, lakini wewe tunakuona uko poa tu.
Ni kweli. Huu ugonjwa ukiwahiwa kuna stage mbili ambao kuna nyingine tu ukifanyiwa counseling ukapewa ushauri unaweza ukapona kabisa, na stage nyingine ambao mimi nilifikia sasa baada ya kutoka hospitali baada ya kutaka kujiua nilipewa vidonge ambavyo vinasaidia, unapata usingizi vizuri, unalala. Unajua tatizo pia usipolala binadamu unasikia kama unachanganyikiwa, na kutuliza zile sauti. Kwa hiyo nikawa vizuri kabisa mpaka leo. Ndio.
Ulikumbana na sonona tunaita depression, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa unafanya nini kuhakikisha kwamba unafikisha elimu kwa wengine kuhusiana na maradhi haya ya akili?
Baada ya kutoka hospitali Nikaona kuna uhitaji mkubwa sana kuelimisha jamii yetu kuhusu haya masuala ya afya ya akili, ikiwemo sana sana sonona. Kwa hiyo tukafungua taasisi yetu ambayo inaitwa Marcus Mwemezi Foundation, na kupitia sisi tunatoa elimu kwa jamii, tunakuwa na mijadalo, community dialogues, kila baada ya miezi mitatu. Tunakusanya watu tofauti, wataalam, viongozi wa dini, wahanga wenyewe wa depression au wazazi ambao watoto wao wamepata depression, ili tu kuelewesha jamii kwamba hichi kitu kipo na kinatokea kwa watu yoyote yule wa kawaida tu, na ukishapata haya matatizo yanaweza kutibika kabisa, na hii hali ya kutaka kujiua ikazuilika. Ndio.
Belinda, kuna swala moja hili, hebu utufahamishe kwa sababu wewe umetoka katika matatizo hayo. Wapo watu wengine wanakuwa na wagonjwa wa akili, jamii au ndugu zao wa karibu kidogo huwatenga. Wewe wakati unapata matatizo haya ndugu zako walikuwa karibu na wewe kiasi gani? Kwa sababu wako wengine wanafungwa hata kamba na minyororo.
Ni kweli kabisa. Hii yote mimi ninaona ni kwa sababu ya uelewa mdogo. Sababu huu ugonjwa kiukweli ukiweza kuweka utu mbele, ukampa mtu kumwonyesha ile mapenzi ya kwamba jamani, uko sawa au utakuwa sawa, unaweza ukawa salama kabisa na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida. Mimi kiukweli familia yangu walikuwa karibu sana na mimi, walinionyesha upendo wa ajabu, yani walijaribu kuwa karibu sana na kuonyesha kwamba hamna kitu ambacho kinaweza kikafanya wewe Ilinisaidia sana sana sana.
Na ilikusaidia hali hiyo?
Yani ule ukaribu ilinisaidia sana kwa sababu inaonyesha jinsi gani waliniweka yani kama mimi nina thamani sana, kwa sababu ugonjwa wewe mwenyewe unakuwa unaondoa thamani yako, ndio maana hata unaweza ukataka kujiua. Unakuwa thamani yako unajishusha wewe mwenyewe. Kwa hiyo ule upendo na ukaribu unarudisha wewe kuona kwamba kumbe watu wananithamini na watu wananipenda. Okay, unaanza kidogo kidogo kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Yeah.
Asante sana Belinda. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Naam, ni Belinda Nyapili huyo tukizungumza naye kuhusiana na siku hii ya leo ya afya ya akili. Hii ni AzamNews, lakini sasa basi tuende moja kwa moja kupata utabiri wa hali ya hewa, tujue kuna nini katika utabiri wa hali ya hewa.
Na habari ya usiku mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Rajab Mbogo. Na tuanze kwa kuangalia nini matarajio yetu kwa usiku wa leo, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu isipokuwa tu baadhi ya maeneo ya kanda ya ziwa yakitarajiwa kuwa na ngurumo za radi kwa usiku mzima wa leo, na maeneo mengine yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, hali kadhalika na pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, lakini ukivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hapo kesho katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi, huku katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kutarajiwa kuwa ni pakavu. Hii ni katika mikoa ya Dar es Salaam panatarajiwa kuwa na mvua, huku Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara pakitarajiwa kuwa ni pakavu na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa. Ngurumo za radi zinatarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya ziwa, pamoja na ngurumo za radi hizo zinatarajiwa vile vile kuwa na mvua itakayoambatana na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi katika mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga. Sumbawanga kunatarajiwa kuwa ni pakavu, hali kadhalika na Tabora, huku Kigoma pakitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Katikati katika mikoa Ya Singida, Dodoma pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku nyanda za juu kusini kukitarajiwa kuwa ni pakavu, lakini hali ya baridi zaidi inatarajiwa katika maeneo ya jiji la Mbeya. Nyuzi joto 10 ndio kiwango cha chini zaidi cha joto, huku nyuzi joto 25 ikiwa ndio kiwango cha juu cha joto, ilhali Songea kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi. Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto katika maeneo hayo kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31 katika mkoa wa Mtwara. Asante kwa kutenga muda wako kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema na utazamaji mzuri wa Azam News.
Hapo baadaye tutaangazia mkurugenzi wa halmashauri ya Mpwapwa Abanwa atoe mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu. Na wafanyabiashara 13 matatani Mbeya watuhumiwa kuzuia kazi za maafisa wa serikali.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Watumishi 9 wa benki ya CRDB kati ya 11 wanaokabiliwa na mashtaka 404 likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 569 wamepatiwa dhamana baada ya kutimiza masharti, lakini wenzao wawili wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana na kutakiwa kurudi mahakamani Jumatatu ijayo kukamilisha utaratibu wa kudhaminiwa. Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Na hiyo hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya mwanzo wilaya ya Kinondoni Frank Moshi amesema kila mtuhumiwa anatakiwa kutoa shilingi milioni 50 fedha taslim au kuwa na hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 50. Sambamba na hilo, hakimu Moshi amewataka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili waaminifu ambao ni watumishi wa serikali au taasisi inayoaminika ambao nao wanatakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 30 kila mmoja. Pamoja na mambo mengine, washtakiwa wote wanatakiwa kuripoti katika ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kila baada ya wiki mbili, huku wakitakiwa kutotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Washtakiwa hao ni pamoja na mhasibu mwandamizi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA na wengine ni watumishi wa benki ya CRDB ambao ni Tehani Spend, Jones Liso, Adelphine Barongo, Daniel Kahamba, Benedicta Boniface, Edna Ruiza, Ali Ahmad, Msafiri Sobo, Anthony Mosh, Aisha Musa pamoja na Haji Selemani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia mahakamani, shauri la kupinga kuvuliwa wanachama lililofunguliwa katika mahakama kuu ya kanda ya Tanga na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga Rashid Jumbe pamoja na madiwani wawili wa viti maalum limeahirishwa hadi kesho. Awali shauri hilo lilisikilizwa leo katika mahakama hiyo ambapo kesho inatarajia kutoa maamuzi juu ya maombi yaliyowekwa na upande wa walalamikaji pamoja na upande wanaojibu maombi. Baadhi ya wajibu wa maombi hayo kupitia shauri hilo ni naibu katibu mkuu wa CUF Bara Magdalena Sakaya, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na halmashauri ya jiji la Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Shauri hilo ambalo limeanza kusikilizwa rasmi Oktoba 8 mwaka huu na Jaji Modesti Opio baada ya jaji aliyekuwepo hapo awali kuhamishwa, wajibu maombi kwa upande wa jamhuri waliondoa mapingamizi waliokuwa wameweka hapo awali na kuleta mapingamizi mengine ikiwemo kupinga shauri la walalamikaji la kumtaka mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji asiitishe uchaguzi katika kata ya Mwanzange kwa kuwa walalamikaji tayari wameshapoteza sifa ya kuwa madiwani. Jambo lingine lilopingwa ni kushtakiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga badala ya halmashauri yenyewe. Lakini pia wajibu maombi kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba wamewasilisha hoja wakisema kuwa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya hawakupaswa kushtakiwa, bali kilichotakiwa kushtakiwa ni chama cha wananchi CUF. Leo hii upande wa walalamikaji wamesema kuwa kwa mujibu wa sheria Mapingamizi hayo ya wajibu maombi hayapaswi kusikilizwa mpaka pale kesi ya msingi itakapomalizika. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Nako mkoani Mara, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewafikisha katika mahakama ya wilaya ya Tarime watuhumiwa 7 katika kesi 5 tofauti, wakituhumiwa kwa makosa ya rushwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11 na zaidi ya dola 900,000 za Kimarekani kutoka mgodi wa North Mara Gold Mine ili watoe upendeleo katika uthamini na maamuzi mbalimbali yanayohusu mgodi huo. Waliofikishwa mahakamani ni pamoja na wathamini watatu wa serikali ambao ni Adam Yusuf, Peter Mrema na Joseph Thomas Kleru. Wengine ni mwenyekiti wa kijiji cha Kewanja Tanzania Omtima, diwani wa kata ya Kimambo Bogomba Rashidi Chichake, mwenyekiti wa kijiji cha Nyakunguru Abel Maginga Nyakibaru na mhasibu wa Acacia Martin Van de Walt. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Alex Kuhanda ametoa taarifa ya kupandishwa mahakamani kwa watuhumiwa hao.
Mshtakiwa Bogomba Rashid Bokeche akiwa diwani wa kata ya Kemambo katika kipindi cha Januari 2006 hadi Mei 2018 alijipatia maslahi kwa njia ya rushwa yenye thamani ya shilingi bilioni 7 709 575 414.19 kutoka North Mara Gold Mine, ikiwa ni hongo ya kishawishi cha kutoa upendeleo katika shughuli ambazo zilikuwa zinahusu North Mara. Mshtakiwa wa pili katika kesi hii ni Bwana Tanzania Mtima ambaye yeye alijipatia fedha jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 102 880 803, ikiwa vile vile ni kishawishi kutoka North Mara cha kuwapatia unafuu katika gharama za uendeshaji wa mgodi na katika tathmini.
Baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi CCM limekazia onyo la chama hicho kwa watendaji na viongozi wake pamoja na jumuiya zake zote wanaojihusisha na uuzaji, uporaji na uvamizi wa mali za chama hicho kinyume na katiba kuacha tabia hiyo mara moja. Onyo hilo limetolewa leo katika kikao cha kwanza cha baraza hilo kilichofanyika katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam, chini ya wenyekiti wa Mama Anna Abdallah. Baraza la wadhamini wa CCM lenye jukumu la kumiliki na kusimamia mali za chama hicho limetoa onyo hilo baada ya kuipitia kwa kina na kuanza kuifanyia kazi ripoti ya tume ya kuhakiki mali za chama na jumuiya zake. Lengo ni kuyafanyia kazi mapendekezo waliopatiwa. Aidha, baraza limewataka watendaji na viongozi wote wa CCM kuhakikisha katika maeneo yao hakuna mali yoyote ya chama inayouzwa, kukodishwa au kumilikishwa au kuhalalishwa kwa mtu yeyote au chombo kingine bila idhini ya baraza hilo. Pamoja na hayo, limeziagiza mamlaka zote za Chama cha Mapinduzi kutowafumbia macho na kuwachukulia hatua kali za kinidhamu watendaji na viongozi wote watakaobainika kujihusisha na uuzaji wa mali za chama bila kibali cha baraza la wadhamini.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limevifutia usajili vyuo vitatu kikiwemo chuo cha elimu ya biashara Mafinga, huku vinne vikifungiwa udahili kwa mwaka wa masomo 2018-19 kutokana na kuwepo kwa mapungufu kwa mujibu wa sheria kati ya vyuo 59 walivyovifanyia ukaguzi kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuanzia mwezi Juni hadi Agosti mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo mbele ya wanahabari, mkurugenzi wa idara ya udhibiti ubora NACTE Dr. Geoffrey Oleke amesema zoezi hilo ni endelevu ili kuhakikisha wanafunzi wote nchini wanapata elimu bora, huku akivitaka vyuo hivyo kufanya marekebisho kwa wakati unaotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Baraza limefuta usajili wa vyuo vitatu baada ya kushindwa kufuata taratibu zinazoendana na matakwa ya usajili wa vyuo hivyo. Aidha, jumla ya vyuo vinne vimesitishiwa udahili au kudahili wanafunzi wapya kuanzia mwaka wa masomo 2018-19. Ni pamoja na ukosefu au upungufu wa walimu, Miundombinu isiyokidhi haja ya mafunzo kama majengo, madarasa na miundombinu mingine ya kutoa elimu.
Na chuo baada ya kufutiwa usajili, maana yake wanafunzi waliopo kwenye chuo hicho inabidi wahamishwe, kwa sababu sio chuo tena, hakina uhalali wa kuendelea kutoa mafunzo. Inatakiwa kirudishe kile cheti walichopewa wakati wa kusajiliwa, wahamishiwe kwenye vyuo ambavyo vinatoa programu kama ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo ili kiweze kudahili wanafunzi wapya, chuo kinatakiwa kirekebishe yale mapungufu ambayo baraza limekipelekea hicho chuo husika, ili kihakikishe kwamba hayo mapungufu kimeyarekebisha, na yakishakaa vizuri baraza litaenda kujiridhisha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 10 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa Peter Swea kutoa fedha za mikopo kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu ambayo ni 10% ya mapato ya ndani yanayokusanywa kwenye halmashauri. Amesema hayo leo alipozungumza na wakazi wa kata ya Kibakwe wilayani Mpwapwa mara baada ya kukagua ujenzi wa kituo cha afya cha Kibakwe akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Dodoma. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo baada ya kufahamishwa na mkurugenzi wa Kibakwe kuwa bado hajatoa fedha za mikopo kwa makundi hayo kwa kuwa hawajakaa kikao na kuidhinisha.
Hii ni sheria kwamba ikifika robo zile fedha unatangaza, jamani, tunatangaza mikopo, tuna milioni 100, alafu vijana, wakina mama, walemavu wanakuja. Vijana tumewatengea 4%, wakina mama 4% na walemavu 2%. Ndio kwa sababu tumetunga sheria. Walikuwa wanatoa mpaka wakae vikao siku wanayotaka wao, sio sasa. Bwana, leo tarehe ngapi? Tarehe 10 Tarehe 20 tangaza kutoa mikopo ya fedha uliokusanya kutoka Julai mpaka mwezi wa 9. Mikopo hii mtu mmoja mmoja unaweza ukakosa sifa. Ili mfanikiwe lazima mkae vikundi. Kikaa vikundi mnaweza kufanikiwa, lakini mtu mmoja mmoja mnaweza kukosa sifa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Polisi mkoani Mbeya inawashikilia wafanyabiashara 13 wakituhumiwa kuwazuia maafisa wa serikali kufanya kazi zao wakati wa zoezi maalum la uwekaji namba za vitambulisho kwenye vibanda vipya ambavyo vimejengwa baada ya kuteketea kwa moto kwenye soko la awali mwaka 2016. Wanaoshikiliwa na polisi ni pamoja na viongozi wa soko na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote baada ya upelelezi kukamilika. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, ameiambia Azam News kuwa dhamana za watuhumiwa hao ziko wazi baada ya kushikiliwa kwa siku mbili ili kuhojiwa.
Watu hao wanaweza kudhaminiwa na dhamana iko wazi, hakuna aliyepinga dhamana, mradi tu watimize yale masharti ya dhamana.
Sokoni Sido maduka mengi yamefungwa na hakuna pilika pilika za hapa na pale kama ilivyozoeleka. Wateja wanaofika hapa wengi huondoka bila kupata mahitaji yao.
Nikuja kuchukua laba humu, kule mbele maduka yamefungwa, vitu kama hivyo.
Wafanyabiashara wanaeleza kuwa kufunga maduka yao ni kutoa shinikizo kwa jeshi la polisi ili kuachia huru wenzao. Sababu ya msingi ikitajwa kuwa ni kupinga kutozwa shilingi 50,000 na halmashauri ya jiji la Mbeya na badala yake watozwe shilingi 12,000 kwa mwezi.
Biashara tulizonazo tunaendesha wengine kwa mikopo, nahitaji marejesho nirejeshe. Kuna TRA watanifuata, tuna makampuni ya ulinzi yako hapa tumeajiri, yanataka tulipe, mambo mengi katika kile chumba, si 50,000 kama halmashauri wanavyofikiria wao.
Tunahitaji kula, wengine ni wajane, wengine ni yatima humu ndani, tunasomesha watoto, tufanye nini? Tuende wapi?
Lakini pamoja na yote hayo, nimezungumza na afisa biashara wa mkoa Stani Kibakaya. Yeye ameeleza kuwa kimsingi hawajazuia mfanyabiashara yote kufanya biashara katika eneo hili, bali kinachotakiwa ni kuweko kodi namba ambayo ni utambuzi wa kila mfanyabiashara ili aweze kulipa kodi halali ndani ya serikali.
Kuna maeneo ya aina mbili. Kuna eneo ambalo linamilikiwa na SIDO na eneo ambalo linamilikiwa na halmashauri. Katika eneo ambalo linamilikiwa na SIDO Wao wameshaweka kodi na wameshaingia makubaliano na wafanyabiashara wao, na wao wanalipa kodi kila mwezi, na wengine wameshalipa mwaka mzima kwa sababu wameona jambo zuri. Sasa kwa upande wa halmashauri ndio maana tunawasaidia kwamba tuweke kodi, tuwatambue wafanyabiashara ili na waweze kulipa kodi ili halmashauri nayo ipate fedha kulingana na kile ambacho kinafanyika katika eneo hili hapa.
Kulingana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, wafanyabiashara hao hawajawahi kulipa kodi ya pango tangu soko la awali kuungua moto na kujenga vibanda vipya, huku wakipewa miezi 6 ya kufanya biashara bure ambayo imeisha mwezi Aprili mwaka huu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, tumalize hivi. Kati ya watu wanaopenda muziki basi mimi ni mmojawapo. Na si kusikiliza tu muziki bali hata kuucheza. Na nacheza vizuri. Zaidi ni muziki ile ya enzi zetu, marumba na kadhalika. Huwa naibiabia staili za kusakata muziki kila ninapopata nafasi. Nikienda harusini mimi huwa sky. Na kuomba tu unisaidie, hii staili vipi? Inafaa kwa mtu wa umri wangu? Umeona Ivona wakati fulani akicheza na inua tai yake, partner wake pale ni tai. Vipi unafikiri kwamba inanifaa mimi style hii mtu umri kama
Sasa itakufaa, ngoja tumalize, utatuchezea PDG Charles.
Na basi tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Kwanza, kuanzia sasa anipe majibu kwamba kitu gani kinachoendelea.
Mtendaji mkuu wa DART sasa kujieleza kwa nini mradi huo unasuasua na kuwa kero kwa abiria.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapendekeza kufuta adhabu ya kifo hapa nchini.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chataka adhabu ya kifo ifutwe, wampongeza Rais Magufuli.
Kwamba waandae vijana ambao watasindikiza mizigo hiyo mpaka mpakani na ipokelewe na serikali ya Kongo.
Makonteina ya wafanyabiashara wa Kongo kutolewa bandarini, lakini yatasindikizwa mpaka DRC.
Mimi mwenyewe nimetoa machozi ukiona wale watu wamekufa.
Watu 50 wafariki dunia ajalini Kenya. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi.
Fuaga kabisa.
Na basi tukukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Kufuatilia pia kwenye ukurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Basi leo ulikuwa nami Ivona.
Nami Charles Hilary.